Tarehe 21 Harmonize atakuwa na tour Mbeya. Hii tour itakuwa ni show ya Jipoze na Sayona Twist. Ebana, Harmonize amekuwa msanii ambaye anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuondoka WCB. Amekuwa msanii ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanasema na ile nafasi ya Alikiba ile ameweza kuichukua, kwa sababu watu walizoea zamani wanapomzungumzia Diamond Platnumz basi hauwezi kuacha kumzungumzia Alikiba. Harmonize na Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiwazungumzia sana. Hii ni yote ni kwamba Harmonize tu baada ya kuondoka pale WCB na kuanzisha Konde Gang, na mpaka sasa hivi Harmonize anafanya kazi zake akiwa chini ya Konde Gang, na mpaka sasa hivi Harmonize kuna kazi nyingi sana ameweza kuzitoa, amezitoa akiwa nje kabisa ya WCB. Uno, Hujanikomoa, Hainistui nyimbo, na kuna nyimbo nyingine nyingi zinakuja ambazo Harmonize ameweza kuimba peke yake. Jana Diamond Platnumz alitoa nyimbo ya ambayo alikuwa amemshirikisha mpenzi wake Tanasha Donna. Nyimbo hiyo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na kupostiwa nchi mbalimbali ikiwemo Marekani. Tumeona producer mkubwa sana wa Marekani ameweza kuiposti hii ngoma. E bana, leo katika pitapita zangu katika Instagram ya Harmonize kuna kionjo fulani Harmonize amekiweka, labda tutegemee kwamba Harmonize naye kuna nyimbo ambayo anataka aitoe soon. E bana, hii ni hatari kwa sababu Harmonize tumeona anatoa nyimbo sana siku hizi akiwa chini ya Konde Gang, anatoa nyimbo nyingi sana, na tutegemee labda Harmonize sasa hivi naye kuna nyimbo ambayo anaiandaa anaweza akaitoa soon. E bana, nimeona tu nikudokezee kidogo hiki kitu ambacho nimekiona hapa na nikaona si vyema nikikusogezea na wewe ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, ili ujue kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sasa kuhusu msanii wa muziki Harmonize. E bana, Harmonize atakuwa na tour Mbeya. Jipoze Sayona Twist. Kuna wasanii ambao ameweza Harmonize kuorodhesha kwamba siku ya tarehe 21 kutakuwa na show kubwa sana pale Mbeya. Ameweza kuweka kiingilio ni shilingi 5,000 tu pale Manjelwa. Akitoka Mbeya ataenda Sumbawanga tarehe 23, hiyo itakuwa. Harmonize amekuwa msanii ambaye anazungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii na kazi nyingi sana ambazo anazotoa Harmonize akiwa chini ya Konde Gang, na nimeona kuna vitu vingi sana Harmonize. Kwanza kabisa Harmonize ni msanii ambaye anakuwa anajituma sana, kwa sababu tunaangalia hana ile timu ambayo timu kubwa sana ambayo ya kumsupport kazi zake. Tumeona kwamba Harmonize ni yeye mwenyewe tu anakuwa anajipiga promo. E bana, hili ni jeshi kweli, kwa sababu tunaona kazi zake sio poa, tunaona juhudi zake ambazo anazozifanya ili aweze kupromote mziki wake kwa sasa, na tunaona kwamba Harmonize ameachia nyimbo, lakini watu wanasema kwamba mapokeo ya hizo nyimbo ni ndogo sana ukilinganisha na pale ambapo Harmonize alikuwa WCB. Lakini yote ni yote ni kwamba Harmonize sasa hivi ni jeshi la mtu mmoja, ni jeshi ambayo anapiga promo yeye mwenyewe. Tumeona kwamba alipokuwa WCB nyimbo zake zilikuwa zinapigwa sana promo na watu wengi, kwa sababu tunapoongelea WCB ni sehemu ambayo ina watu wengi sana. Kuna kina Ravarava na Rayvanny, kuna Diamond Platnumz mwenyewe, Queen Darling na kuna wengine wengi sana. WCB ni timu kubwa kwa sababu msanii akitoa nyimbo inaweza ikapostiwa na watu wengi. Anaweza akaiposti Ravarava, anaweza akaiposti Mbosso, akaiposti Rayvanny, akaiposti Diamond Platnumz. Inakuwa inapata promo kubwa, na tumeona sasa hivi Harmonize ameondoka WCB, amekuwa amebaki kama yeye kama yeye, promo hana ile basement kubwa ya watu kumsapoti, support kubwa hana. Tumeona akitoa ngoma anaposti yeye na watu wengine, wasanii wengine ambao wanakuwa wanamsupport. Lakini tumeona alipokuwa WCB alikuwa anafanya vitu lakini vinakuwa vinaenda kwa sababu ya hiyo timu walikuwa anapostiwa na sehemu mbalimbali. Au ukiangalia na wasanii wa WCB ni wasanii ambao sio wadogo, ni wasanii wakubwa ambao wana watu wengi, wana followers wengi Instagram pamoja na mitandao mingi, wanakuwa na followers wengi. Kwa hiyo akipiga promo kitu kinaenda.
Tumeona vitu vingi sana vya WCB vinakuwa vinaenda kwa kiasi hicho, lakini sasa hivi Harmonize yupo kama yeye. Bana, Harmonize ni msanii ambaye ni mkubwa sana kwa sababu tumeona kina Rich Mavoko. Rich Mavoko naye alikuwa WCB, lakini alipotoka tu sasa hivi hatumsikii. Lakini tunamuona Harmonize anasimama yeye kama yeye, kama Harmonize anafanya kazi zake na zinaenda. Bana, leo niliona tu nikudokezee hiki kionjo ambao alikiweka Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Ni kionjo ambacho kipo bomba sana. Tutegemee labda goma jingine Harmonize anaweza akalitoa hivi karibuni. Bana, hii ni Top Level TZ. Usisahau kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunaziachia kwa wakati. Asante.